Historia kuhusu maisha ya binadamu zipo nyingi sana. Sasa zile historia ambazo inawezekana zitakuacha mdomo wazi ndizo ambazo sisi kila siku tunaenda nazo, tunakupatia ili mradi uweze kupata funzo, lakini pia uwe una hisia juu ya matatizo ya binadamu wenzako. Karibu sana siku ya leo. Moja ya kati ya historia kubwa sana ambayo nataka nishare na wewe ni hii hapa. Baada ya makosa ya daktari katika upasuaji wake wa ubongo, ilikuwa ni mwaka 1982 huko Lyon. Mwanasoka wa Ufaransa aliyeitwa Jean Pierre Adams aliingia kwenye koma iliyomfanya asiamke kuanzia mwaka huo, ilikuwa ni mwaka 1982 mpaka hivi leo. Daktari aliyehusika na upasuaji wake aliweza kusimamishwa kazi kwa mwezi mmoja tu na kuweza kuambiwa alipe faini milioni 1.8. Ilikuwa ni Machi 10 ya mwaka 1948 alizaliwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya soka kama vile Nice mwaka 1973 na mwaka 1977 na PSG mwaka 1977 na mwaka 1979. Hizi timu zote ni za Ufaransa huko. Jean Pierre Adams alikuwa akicheza nafasi ya beki wa kati. Jean alizaliwa huko Dakar, Senegal, kipindi ambacho nchi hiyo iko chini ya utawala wa Ufaransa. Ni Mwafrika aliyeweza kufanya makubwa sana duniani. Alipotimiza umri wa miaka 10, yeye na bibi yake walihamia huko Montargis, Ufaransa, na kuendelea na harakati za maisha. Utafutaji kama kawa ulizidi kusonga. Wanakwambia Waswahili, ujafa hujaumbika. Unaweza ukazaliwa mzima wa afya, kesho tukakukuta umekaa kwenye wheelchair ama tukakukuta umekaa kwenye kiti kile cha walemavu. Mungu wa kuombwa na kushukuriwa sana kwa uumbaji wetu. Sasa Machi 17 ya mwaka 1982, akiwa na miaka 34, Jean alifanyiwa upasuaji baada ya kupata majeraha ya kupasuka kwa mishipa ya maeneo ya kichwani kwake. Kipindi ambapo alipata majeraha hayo ni kipindi alichokuwepo uwanjani akiwa anacheza mpira, hali iliyopelekea alazwe katika hospitali inayofahamika kama Edward Herriot huko Lyon. Na wakati huo alikuwa tayari amestaafu soka, mambo mengine yanasonga. Makosa yaliyofanywa na mtaalamu wa hospitali hiyo katika upasuaji wake yalipelekea Jean aingie kwenye koma, ama Waswahili na Kiswahili chao wanasema kupoza. Na kuanzia mwaka huo, mwaka wa 1982 mpaka hivi leo, Jean hajaamka, bado yupo katika koma nzito sana. Katikati ya mwaka 1990, mahakama ya sheria nchini humo ilitoa uamuzi juu ya kesi hiyo kwamba daktari aliyefanya kosa hilo la kitaalam alipewa adhabu ya kusimamishwa kazi kwa mwezi mmoja na faini ya pesa dola za Kimarekani 815, ambapo kwa wakati huo ilikuwa hivyo, kwa thamani ya sasa ni sawa na pesa za Kitanzania milioni 1.8. Jean bado yupo hai mpaka sasa, umri wake ni miaka 73, lakini yupo katika koma kwa miaka 39 sasa. Msaada pekee wa Jean kwa miaka hii yote 39 ni mke wake mpenzi anayeitwa Bernadette Adams, aliyemuoa mwaka 1969 na kupata naye watoto wawili pekee, Laurent aliyezaliwa mwaka 1969 na Frederick aliyezaliwa mwaka 1976. Na anaendelea kumfanyia mumewe sherehe mbalimbali kama sherehe ya siku ya kuzaliwa, sherehe za Christmas wanasherehekea wote, sherehe zozote ambazo zitajitokeza lazima washerehekee yeye mumewe pamoja na watoto wake. Sasa Jean Pierre hawezi kuwasiliana wala kuelezea chochote kile, lakini bado anaweza kupumua, kuhisi na kukohoa bila msaada wa vifaa vyovyote vile vya matibabu. Na anaishi nyumbani kwake karibu sana na mji wa Nimes. Sasa Bernadette ambaye ni mke wake anasema kuwa hata kama mumewe ataamka hataweza kumtambua mtu yoyote yule, huku akisema licha ya kutomuona hata rafiki yake mmoja akija kumtembelea, lakini yeye hawezi kukata tamaa juu ya Jean. Nikukumbushe tu, huyu Bernadette sio Mwafrika, ni mzungu, ndiye ambaye ameolewa na huyo jamaa, amemjali katika matatizo yake yote, katika maisha yake yote, akiwa kitandani ama akiwa anaumwa koma. Je, binti wa Kiafrika utaweza miaka 39 kumhudumia mume wako ambaye amepooza, hafanyi kitu chochote? Au utachoka? Au utakuwa na michepuko mingine nje? Tujifunze mapenzi ya kweli kutoka kwa mwanadada huyu ambaye anaitwa Bernadette. Bana we, historia tamu sana. Mimi binafsi katika historia hii, baada ya kuweza kuisoma na kuifahamu uzuri sana, nikasema ina funzo kubwa sana. Funzo la kwanza ni kwamba unapokuwa hai unakuwa na marafiki wengi sana, unakuwa na watu wanaokuzunguka watakupenda sana. Ukipata matatizo hata rafiki zako watakukimbia. Mwangalie Jean, rafiki zake hakuna hata mmoja anaenda kumtizama, hakuna hata mmoja anaenda kumjulia hali. Je, wewe ukipata matatizo una rafiki jasiri kiasi gani ambaye atakujali, atakupenda? Tuwapende sana wazazi wetu, tuwapende sana wake zetu. Hawa ndio ambao watatufaa kesho na kesho kutwa tukiwa na matatizo. Hawataacha kulipa fadhila. Kama tukiwa hai tuliwapenda sana, pale ambapo tutaumwa watatujali pia. Ndiyo akili za wanawake zilivyo hivyo. Lakini pia tusiwachukie wale ambao wapo karibu na wapenzi wao na wazazi wao, kwa sababu matatizo yakiwapata hao ndio msaada wao. Karibu sana. Hii ni historia ambayo ina funzo kubwa sana katika maisha ya binadamu ya leo, ya kesho, kesho kutwa na mtondogoo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kama hizi ambazo kila siku binafsi yangu nitakuwa nakuletea, cha msingi tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Ukiona rafiki yako mwambie aje Bongo Star Media, kuna kila kitu ambacho kitampa elimu tosha ya maisha yake ya leo, kesho na baadaye. Karibu sana.